Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Are people here? Yeah. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Close your eyes. Ni wewe Bwana. Yeah. Sing it, sing it. Ah, ni wewe amani yangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Sing louder than your neighbors. Ni wewe shakata zabadaza. Ah, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, wewe Bwana. Rapakata zapakata pakata. Are there men in the house? Are there men in the house? Ah, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Sing louder, sing louder. Na Yesu, nasema ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Rapakata zapakata pakata zepete. Lift one hand up and tell him, Father, speak to me today. Lift one hand up and say, Father, speak to me. Speak to me through your word. Speak to me through your word. Rakata zabadaya. Leprakata baba baba. Laprakata brakata labra zakata. Wacha mzaa, I want us to pray. Kato zikataya. Leprakata brazanda labagada. Rapazakata bragada. Unaweza ukasikia neno la Mungu na maisha yako isibadilike. Mwambie tu Bwana, zungumza na mimi leo. Zungumza na mimi leo. Kata zabada zabada zabada. Rekadaba zataladaba. Rekasatapatalapa. Rekeseketelepa. Rapakata pakata. Zekata baba baba baba. We give you praise, we give you glory, we give you honor, we give you worship, Lord. Ah. Na neema tele, umejawa na neema, na neema tele, umejawa na rehema, na neema tele, umejawa na neema, na neema tele, umejawa na msamaha, umejawa, umejawa, umejawa. Sing it, sing it. Rakayanda remanda ze umejawa kasata parada bazakata. Ni wewe umejawa rapakata patala paria satalapa leprakata. Sema umejawa ramamamande zababababa. I take charge over this atmosphere. Ni wewe umejawa rapakata pakatoza prakata leprakata brazanda labagada. Nasema umejawa rababosa da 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 rekata babababosa labragada. Amen, amen. Luke chapter 19. Luke chapter 19 verse 1. Luke chapter 19 verse 1. Very powerful. The story of Zacchaeus. Zakayo. The story of Zacchaeus. The story of Zacchaeus. Ni wimbo gani kuhusu Zakayo unajua? Semi Zakayo ile mnajua. Kuna ile Zakayo ya Biblia. Each song about Zacchaeus do you remember from Sunday school? Hey, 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 hey. Which song? Yes? Unajifanya innocent. Hey. Luke, so tutaanza na verse 1 tukiendelea. Then Jesus entered and passed through Jericho. Verse 2. Leo tumeendelea. Now behold, there was a man Tunafaa tuundie kemboi yake hapo. Pale. Now behold, there was a man named Zacchaeus. Somebody say Zacchaeus. Unaongea kama mzungu, Zacchaeus. Sio kama Mluya ati Zakaria. Zacchaeus. Who was chief tax collector and he was rich. So we are being introduced to a man. His name is called Zach. Hallelujah. Praise God. This man is what? Sawa, umeenda haraka. And he sought, okay, and there was a man named Zacchaeus who was chief tax collector. Alikuwa mkubwa wa kanjo. Praise God. Hallelujah. And he was rich. So he's a tax collector. Number two, he is rich. Ni mtu ambaye ako na pesa. Hallelujah. The next verse. Aha. Then Jesus, oh my God, verse 3. Verse 3, verse 3. And he sought to see who Jesus was, but could not because of the crowd, for he was of a short stature. Ama ni stature. Alitamani, alisikia Yesu anapita, na huyu Zakayo alitamani kuona nani? Yesu. Praise God. Lakini alikuwa na limitation, na limitation yake ni kwamba alikuwa mfupi. Aha. Tuendelee. This word is so sweet. Aha. So he ran ahead and climbed into a sycamore tree. So aliona Yesu anakuja na umati, akatangulia mbele na akapanda. Ati he climbed into. In NKJV, he climbed into the sycamore tree. Aha. Hey, umeenda mbio. Rudi kidogo nyuma. He climbed into the sycamore tree. What happened? To see him. Najua kitu sio rahisi. Hallelujah. Akapanda mti aone nani? Yesu. Tuko verse 5 sasa. Okay, verse 4 tumemaliza, verse 5. And when Jesus came to what? To the place, he looked up and saw him and said to him, Zacchaeus, make haste and come down, for today, somebody say today, I must stay at your house. So Yesu alipomwona Zakayo juu ya mti akamwambia Zakayo, fanya nini? Shuka. Leo nitakuwa mgeni wako. Leo nitakuwa mgeni wako. Aha. Verse 6 now. So he made haste and came down and received him joyfully. He made haste. He climbed down the tree. So he made haste and came down. Yes, the next verse. But when they saw it, they all complained, saying, he has gone to be a guest with a man who is a sinner. Ati ameenda kutembelea mtu mtenda dhambi. Verse 8. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, Look, Lord, I give half of my goods to the poor. If I've taken anything from anyone by false accusation, I restore times 4. Verse 9. And Jesus said to him, today salvation has come to this house. Somebody say today. So he says, today salvation has come into this house because he also is a son of Abraham. Verse 10, the last one. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Wow. Glory to God. Sarudi verse 2 sasa tena pole pole. So kulikuwa na mtu mmoja, huyu mtu alikuwa na tamaa ya kumwona Yesu Kristo. Licha ya kwamba alikuwa mtu muovu, licha ya kwamba maisha yake haikuwa ya kupendeza Mungu, alikuwa yule tax collector ambaye ni conman. Praise God. Na siku moja maandiko yanasema he sought to see Jesus. Alitamani kuona nani? Kumwona Yesu. Praise God. Sasa kuna tamaa Mungu anaweka kwa moyo wa mtu. Mungu akitaka kukuvuta kwake, kuna deposit anaweka ndani yako. Praise God. Hallelujah. Praise God. When God wants to come close to you, he puts a desire in you. Unanipata kweli? Praise God. Mungu akitaka kukuvuta karibu na yeye, Yeye ndiye anaweka deposit yake ndani mwako. Sasa Zakayo, mtu ambaye ni mtenda dhambi, Mungu alikuwa ameweka deposit ndani yake. Sasa kuna kitu, licha ya kwamba Zakayo anaishi maisha ya dhambi, ndani yake kuna kitu inamvuta karibu na Mungu. There is a magnet within that is pulling him towards who? Towards God. Praise God. He sought to see him. Verse 2. Ile inasema he sought, ama ni verse 3. He sought, alitaka sana aone nani? Amwone Yesu. Praise God. Hallelujah. Sasa hiyo desire ya kumwona Yesu, Mungu alikuwa ameweka ndani ya nani? Zakayo. Licha ya kwamba maisha yake sio mazuri, licha ya kwamba kuna watu wanalalamika kuhusu Zakayo, kuna watu wamenyang'anya, lakini ndani yake kulikuwa tuna desire. Praise God. Hallelujah. Unajua uokovu inakuwa ni kama kuna kamba tu hata ukibackslide leo ni kama kuna kamba umefungwa kwa shingo na imefungwa CFK. Hata utaenda, lakini kuna kitu tu inakuvuta wapi? Back. Back. Praise God. Hallelujah. So there was a desire in him that he wanted to see Jesus. Kulikuwa na tamaa ndani ya Zakayo. Anatamani tu aone nani? Yesu. Na siku moja akasikia Yesu anapita. Na akasema, huyu ndio Yesu natamani kumuona. Huyu ndio Yesu natamani kumuona. This is the Jesus I desire to see. Akasikia Yesu anapita. Lakini akiangalia ako na changamoto. Yeye ni mfupi. Watu ni warefu. Anasema itakuwa aje? Umati uko hapa, itakuwa aje? How can I see this Jesus? Itakuwa aje? Akapata idea. Na idea ilikuwa ni kwamba aende apande juu ya mti. Praise God. Hallelujah. So he took a step. He took a step. He ran ahead of people. He climbed the sycamore tree. Hallelujah. Hallelujah. So wakati mtu anachukua hatua akimkaribia Mungu, Mungu pia huwa anachukua hatua. Hallelujah. Mnakumbuka mwana mpotevu? Wakati alisema wacha nirudi kwa baba yangu, pia baba yake alipomwona kwa umbali akamkimbilia. So when you take a step towards God, he also takes a step towards you. Kuna mtu ananipata kweli? Hallelujah. Wakati unafanya hatua kumkaribia Mungu, Mungu pia anachukua hatua. So Zakayo amechukua hatua ya kupanda juu ya mti. Amechukua hatua ya kukimbia mbele ya watu na kupanda juu ya mti. Maandiko yanasema licha ya kwamba watu walikuwa wengi, Yesu alipotazama juu ya mti akaona Zakayo. Moyo wake ukafurahi, akasema, Zakayo, shuka chini. Leo hii nitakuwa mgeni wako. Imagine tu Yesu Kristo anasema leo nitakuwa mgeni wa mtu ambaye haendangi church, mtu ambaye maisha yake ni mabaya. Ndio Yesu anasema leo hii I'm going to be your guest. I'm going to be your guest. Praise God. Hallelujah. So verse 5, kuna verse inasema people murmured. Which verse is that one? Ni verse gani inasema watu walalamika? Come on, mko hapa kweli? Verse 7. Watu walicomplain. Ah, Yesu, mbona unatembelea mtu mbaya na sisi ni wazuri tuko hapa? Praise God. Bible says, but when they saw it, they all complained, saying, he has gone to be guest with a man who is a sinner. Watu walipoona Yesu amekubali kwenda kutembelea Zakayo, wakalalamika. Sasa mtu anasikia uchungu sababu gani? Zakayo ni mbaya na Yesu anamtembelea. Why? Why? Mbona hajanitembelea mimi ambaye ni mzuri? Unajua vile Mungu anachagua ni tofauti na vile watu tunachagua. Praise God. Hallelujah. Vile Mungu anachagua ni tofauti na vile mwanadamu anafanya nini? Hallelujah. Praise God. Unaweza ukaangalia wenye wanahubiri sana ukifikiri mbinguni utakuwa wa kwanza. Ukifika mbinguni unapata tu kuna yule ndugu fulani anakuwa tu ametulia tu, huyo ndiye wa kwanza. Vile Mungu anatazama sio vile mwanadamu anatazama. Macho ya Mungu na macho ya mwanadamu ni tofauti. Hello. Praise God. Hallelujah. The eyes of God and the eyes of men, they see different. Akamwambia Samueli kwamba mimi Mungu siangalii vile watu wanaangalia. I don't look the way people look. Watu wanaangalia nje, Mungu anaangalia moyo. Praise God. Sasa Yesu Kristo alipoona moyo wa Zakayo amechukua hatua ya kupanda juu ya mti, kukimbia mbele ya watu, kupanda juu ya mti, akasema leo hii nitakuwa mgeni wako. Today I'm going to be your guest. So mtu ambaye ni tax collector, mtu ambaye amedhulumu watu, mtu ambaye amekuwa mnyang'anyi na conman, ndio Yesu anasema leo hii nitaenda kwake. Praise God. Inaitwanga the mercy of God. It's called the mercy of God. Huruma za Mungu ndio Mungu anakuchagua wakati haustahili. Hallelujah. So God just handpicked to Zacchaeus. So watu wanalalamika, mbona unatembelea mtu mbaya? Si ungetembelea hata basi Mafarisayo, si ungetembelea hata basi Masadukayo, mbona unatembelea mtu mbaya? Lakini hiyo kutembelea kwa Zakayo ilileta tofauti. Praise God. Yesu akikutembelea hautabakia hivyo. Hello. Praise God. Yesu akikutembelea hautabakia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So people murmured, they complained, why this evil person? People felt bad. Why are you good to him? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now kuna verse 8. Verse 8. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, "Look, Lord, I give half of my goods to the..." Come on, ama mwelewe tu, wape Kiswahili basi. Ninapeana nusu ya mali yangu kwa nani? Maskini. Yesu alimtembelea na suddenly moyo wa Zakayo ukageuzwa. Akasema, Mungu, mali yangu nusu napatiana nani? Maskini. I give half. I give half to the poor. Mtu ambaye alikuwa mbaya, sababu Yesu amemtembelea, suddenly moyo wake umeyeyushwa na anasema nusu ya mali yangu, nusu ya mali yangu napeana nani? Maskini. Nini ingine akasema? Come on, look at me. Nini ingine akasema? Yeah? Atarudisha times 4. So kama alikuwa amekatalia pesa yako 500 times 4 ni ngapi? Kama alikuwa amechukua kondoo wako wawili times 4 ni ngapi? Kama alikuwa amechukua mbuzi yako 10 times 4 ni ngapi? Hiyo inaitwanga restitution. Tell your neighbor restitution. Sasa baada ya Yesu kutembelea Zakayo, number 1, Zakayo alitubu akamrudia Mungu. Praise God. He repented and came back to Christ. Number 2, anafanya kitu inaitwa restitution. Restitution ni kusema kabla uokoke, kama ulikuwa jambazi na kwa nyumba yako kuna TV za wizi, ukiokoka you surrender. Praise God. Hauleti kanisani ati zitumikie Mungu. No. You surrender them. Is somebody getting me? Praise God. Sasa hiyo ndio inaitwa restitution. Unarejesha vitu ambaye haikuwa yako. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Zacchaeus repented. Zacchaeus restitution. Na kabla mtu hajatubu kuna kitu inaitwa conviction. Tell your neighbor conviction. Conviction ni kusema yule mtu ambaye anaiba anajua ni makosa anafanya. Alo. Hallelujah. Mtu ambaye ni conman anajua ni makosa anafanya. Praise God. Lakini katika moyo wake Roho wa Mungu hajagusa moyo wake amwambie this thing is wrong. Ndio anajua what I'm doing is wrong, but Roho wa Mungu hajagusa. Praise God. Sasa conviction ni kazi ya Roho Mtakatifu. Praise God. Bible says and the Holy Spirit shall convict us. Ni Roho Mtakatifu ndio huwa ana convict mtu ndiye apeane maisha yake kwa Yesu Kristo. Leo hii ukienda kuhubiria mtu mwambie aokoke, chenye itafanya huyu mtu aokoke na amaanishe ni kwamba kuna conviction ya Roho wa Mungu. Hallelujah. So unapohubiria mtu injili na baada ya okoki, ni bado hajakuwa convicted. Wakati Roho wa Mungu anamconvict, huyo mtu anapeana maisha yake kwa nani? Kwa Yesu. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Zacchaeus baada ya Yesu kumtembelea, Zacchaeus was convicted. Na akasema, by the way, I'm not living a good life. I'm not living a good life. He felt sorry for himself. Hii maisha ambayo anaishi najua haipendezi Mungu. This is not a good life. So conviction is that awareness that I am a sinner. Awareness that I am a sinner.
Kama mtu hayuko convicted, hata umhubirie injili aje, huyo mtu hawezi badilika. Kile kinabadilisha watu ni conviction ambaye ni Roho Mtakatifu anafanya kwa maisha ya mtu. Praise God. Hallelujah. Roho Mtakatifu. So wokovu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Praise God. Salvation is a work of the Holy Spirit. Niangalie kwa macho kila mtu, halo. Wokovu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anagusanga moyo wako na unasema, by the way, hii maisha naishi haipendezi Mungu. Let me change. Praise God. Hallelujah. Conviction. Mtu akikuwa convicted and think, I'm just the worst. I'm the worst. God, I don't deserve it. I need you. Hiyo ni conviction. Praise God. Na ndio mtu aokoke lazima akuwe convicted. Uliza jirani yako, uliokoka mwaka gani? When did you get born again? Na kupe jibu. When? Hey. Ulizaliwa upya lini? So, hiyo ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alikuconvict na ukaona hii maisha ambayo naishi sio mzuri, I need a new life, na ukamkubali Yesu Kristo. Wokovu ni kumkubali Yesu kwa maisha yako. Si tunapeana maisha yako, hauna kitu ya kupeana. You are receiving Jesus. That's what Bible says, and he gladly received him. Hiyo imekuwa Luke verse ngapi? Verse 8 ama ngapi? He gladly received him. So Zakayo, mtu ambaye alikuwa muovu, akampokea nani? Akampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Conviction. So somebody cannot say, Lord, I'm sorry, if he doesn't know I'm wrong. Hello? Maombi ya peke yake yenye Mungu anatarajia kutoka kwa mtu ambaye hajaokoka ni God, I am sorry. Hiyo ndio prayer Mungu anataka. Mjasoma kwa Biblia inasema ati maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Nani amewahi soma hiyo scripture? The prayer of a sinner is noise before God. Kama mtu hajampokea Yesu na anaomba, maandiko inasema maombi yake ni kelele mbele za nani? Mbele za Mungu. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sasa maombi ya peke yake yenye Mungu anatarajia, ana expect kutoka kwa mtu ambaye hajaokoka ni Lord, I'm sorry, have mercy on me. Lord, I don't deserve, I need you. That is only prayer God is requiring from you. Praise God. So baada ya Zakayo kuwa convicted, Zakayo alitubu. Praise God. Repentance sasa ni ile maombi yenye unaambia Mungu sistahili, nisamehe. You repent. Repentance again is turning. Ni kugeuzwa, unabadilika. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameongozwa kwa ombi la wokovu lakini bado wanaishi ile maisha ya kitambo. Wanasemanga hivi, ukishatumia hiyo bridge kuruka uende ng'ambo ile, you burn the bridge. Ani wazungu. After crossing using the bridge, you burn the, come on, you burn what? The bridge. So that even if you're willing to go back, there is no way you can go back. Hallelujah. Praise God. Kuna vitu mtu alikuwa anafanya kabla hajaokoka. Ukishaokoka hiyo vitu unawacha na you disconnect. Kama ni marafiki, kuna watu you have to disconnect yourself from them so that even if your heart wants to go back, there is no way you can go back. Kuna mtu aliacha pombe lakini anasemanga anaenda kugotea mabeshte yake kwa pombe. You have not burned the bridge. Hello? Praise God. Hey, hallelujah. So after crossing to the other side, you have to burn the bridge. Tell your neighbor, burn the bridge. Hiyo daraja yenye ulitumia kuvuka ukaingia katika nchi nyingine. Sasa you now set it on fire. So that even if your heart wants to go back, there is no way you can go back. I have decided to follow Jesus. I have decided. Kuna kiti hapa mbele. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Not turning back. Not turning back. Na upendenge kuvaa suti, watakuwa nakupeleka tu mbele. Welcome, sir. Praise God.
Sasa wewe ukienda mkutano umevaa good t-shirt, wakisema praise and worship wakuje wanakushuku na praise God. Sasa baada ya kuvuka kutumia hiyo daraja, you have to burn that bridge. Ndio hata ukitaka kurudi kwa pombe bado hiyo hakuna vile utaweza kurudi. Praise God. Hallelujah. Ni kama kabla hujaokoka kuna laini ya simu ilikuwa inapigwa na maboyfriend. Halo? Ukishaamua kuokoka, hiyo laini unafanya nini? Unavunja, unafanya nini? Ndio hata roho yako ikitaka kupigia ule boyfriend wa kitambo. There is no way. Is somebody getting me? So Zakayo, Mungu aligusa moyo wa Zakayo na akasema mimi ni mtenda dhambi. He was convicted, number one. Number two, Zakayo akarepent. He repented. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema maombi ya pekee yenye Mungu anataka kusikia kutoka kwa mtenda dhambi ni God, I am sorry. Lord, I'm not worthy. Welcome into my heart. Hiyo ndio maombi Mungu anasikiza kwa mtu ambaye hajaokoka. That is the only prayer. Are you getting me? Hey, come on, hallelujah. That is the only prayer God wants to listen from the heart of a sinner. Usikumbuke uovu wangu mimi, rehema zako nazihitaji. Usikumbuke uke, sing it. Mimi nisamee Baba, usikumbuke nimekutenda, nimekutenda uovu mwingi mimi, nisamee Baba, usikumbuke, sema usikumbuke. Somebody sing it. Yeah, uovu wangu mimi, nisamee Baba. Oh, nimekutenda, nimekutenda uovu mwingi mimi, nisamee Baba usiku. Sasa ndio mtu akubali wokovu. Number one, Roho wa Mungu mpaka mpe conviction. Mtu ajue kwamba by the way I'm not living a good life. Hii maisha naishi si mzuri, conviction. Then number two, tunasema ni nini? Repentance. Sasa Zakayo alikuwa convicted kwamba mimi maisha nimeishi sio mzuri. Number two, Zakayo alitubu. Kutubu ni kusema hii ndio maisha nilikuwa naishi, sasa nimewacha hii maisha, ninaishi maisha tofauti. Praise God. Ukikubali kuokoka, kwa mfano ukikiri Yesu kama Mwokozi na bado unaishi maisha ya kitambo, it means haujaamua kwa moyo wako. Praise God. Hallelujah. So salvation does not end at confessing Jesus. No. Paulo akamwambia Titus ya kwamba ambieni watu ambao wamekubali wokovu ya kwamba wafuatilie wakuwe na matendo mazuri. Praise God. Hallelujah. Ndio tumeokolewa kwa imani, lakini kuna sehemu ya pili ambayo ni matendo. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa conviction ya Roho Mtakatifu katika moyo wako. Number two, repentance ambayo ni ombi na ambayo ni kugeuzwa. You turn from the left to the right. Hallelujah. Repentance is changing. Tell your neighbor, repentance is changing. Mtu ambaye amemkubali Yesu lakini hajaamua kubadilika, huyo mtu hajarepent. Ameconfess but hajarepent. Praise God. Sasa kuna confession, unamkiri Yesu. Number two, kuna kuacha njia za kitambo. Is somebody getting me? Praise God. Hello. Kabla niokoke kuna muziki nilikuwa nafurahia. Sasa nimeokoka, nimewacha. Kabla niokoke kuna marafiki nilikuwa nawapenda, lakini sababu ya wokovu wangu lazima nifanye nini? Niwache. Kabla niokoke kuna mahali nilikuwa napenda kutembea, lakini sasa nimeokoka, I no longer go to those places. I'm burning the bridge. Praise God. Hallelujah. Ufalme wa Mungu sio rahisi. Hello. Praise God. Ufalme wa Mungu kuna ile kujikana.
You have to, lazima ujikane. Praise God. Safari ya imani lazima ujikane. Kuna vitu lazima ukatae deliberately. Sababu gani? Kuna ufalme unautazamia. Praise God. Hallelujah. So Yesu akatembelea Zakayo. Na Zakayo alipotubu, number 2, alifanya restitution. Na tumesema restitution ni nini? Ni kurejesha vitu wenye uliibia watu. Akasema kama kuna mtu nilikuwa nimechukua mali yake namrudishia times 4. Praise God. Hallelujah. Na akasema nusu ya mali yangu napeana nani? Maskini. Sasa inamaanisha ya kwamba mtu akiamua kuokoka, moyo wake haukuangi ile wa kitambo. Praise God. When you get born again today, your heart does not remain the same. Kuna mtu ananipata kweli? Ukiona mtu ameokoka lakini bado ako na roho ngumu, bado hakuna conviction. Because kama Mungu atagusa moyo wako, haukui na moyo mgumu tena. Haukui na moyo mgumu. Nabii Yeremia akitabiri kuhusu the new covenant akasema, I will give them a new heart and a new spirit. Nitawapatia moyo mpya. So wakati mtu ameokoka, Mungu ana change moyo wako. Anaondoa moyo wa jiwe, anakupatia moyo wa nyama. Praise God. Hallelujah. Mungu anageuza moyo wa mtu anapoamua kuokoka. God works on your heart. Mungu anakupatia moyo mwepesi. Praise God. Moyo wa kusamea watu, moyo wa kupenda watu wenye hata wastahili, moyo wa kuvumilia watu. That is what God does. That is what God does. Hallelujah. Praise God. Now, kuna verse inasema, now salvation has come to the house of, which verse was that one? Hello, verse gani inasema? Yes, and Jesus said to him, today salvation has come to this house. Sasa baada ya moyo wa Zakayo kubadilika, ndio Yesu akasema leo hii Zakayo ameokoka. Praise God. Leo hii Zakayo amefanya nini? Ameokoka. Leo hii wokovu umetembea kwa nyumba ya nani? Zakayo. Because he also is a son of Abraham. Sasa kupitia wokovu, kupitia wokovu, kupitia wokovu, hallelujah. Kupitia wokovu, Chela, go and put some water pale nje. Kupitia wokovu, maandiko inasema Zakayo amekuwa son of, kila mtu niangalie hapa, come on. Zakayo kupitia wokovu amekuwa mtoto wa nani? Abraham. Abraham kwani ni nani? Yesu ndiye ako anasema hajakuwa mtoto wangu kama Yesu, amekuwa mtoto wa nani? Son of Abraham. Na kuna mahali pengine kwa Biblia Yesu aliponya mwanamke ambaye alikuwa amepinda mgongo. Na akasema today she is also a daughter of Abraham. Sasa mtu anafanyika aje mtoto wa Abraham? Son of Abraham. Unajua nini kuhusu Abraham? Abraham alikuwa mtu wa imani, number one. Number two, Abraham alifanya nini? Alikuwa mtu wa kutii Mungu. Mungu alimwambia toa Isaac, mtoto wa pekee. Akafanya nini? Akaenda kutoa. That willingness. Praise God. Hallelujah. Tukiangalia maisha ya Abraham, kuna vitu tunajifunza. Number one, Abraham alikuwa baba wa imani, the father of faith, father of faith. Imani. Kutembea na Mungu. Mungu aliambia Abraham, nataka utoke hapa kwenu, uende kwa nchi nitakwambia. Abraham hakungojea full instruction ndiye aende. Aliamua kutii Mungu hata kama hajui ni wapi anakwenda. Wewe unaweza fanya hivyo kweli? Ati leo hii Mungu amekuambia Hilda, I want you to leave this place. I want you to go to somewhere. Nitakwambia. Hata ukiambia tu kuna unaenda wapi? Utajibu aje? Huwezi ukajibu. Sababu gani? Penye unaenda hata hujui, unaenda kwa imani. Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama. Are you getting it? Abraham anaenda tu kwa imani, ajui penye anaenda, anangojea tu instruction next. Mungu ataniambia. Just going by faith. Just going by faith. Praise God. Hey, hallelujah.
Number two, Mungu anaambia Abraham, sacrifice Isaac, na ni mtoto wa pekee yake ndiye ako nayo. Na Abraham anachukua hatua ya imani, anachukua mtoto anaenda, hata ambii bibi yake. Tunasema kuna vitu ukiambia wife atakwambia, "Are you sure umesikia Mungu?" Abraham hakuambia Sara, Mungu ameniambia niende ni sacrifice Isaac. Wange debate. So Abraham akaamua tu as a man ameenda na Isaac wapi? Mlimani. They are going to sacrifice. Wakati Mungu aliona ile readiness na willingness ya kusacrifice Isaac, God provided. Praise God. Hey, hallelujah. Wakati Mungu aliona penye kuna nia ya Abraham kutoa mtoto wa peke yake Isaac, God provided a lamb. Are we together? Sasa kupitia wokovu sisi sote tunafanyika wana wa Abraham. Hallelujah. Which means kuna baraka Abraham alikuwa nazo, na kama tumefanyika wana wa Abraham, it means baraka za Abraham they flow into our lives. Baraka gani Mungu alipea Abraham? Eh? Baraka gani Mungu alipea Abraham? Yes. I'll make you a father of many nations. Nitakufanya baba wa mataifa. Number two, baraka ya pili Mungu alipea Abraham. Yes. Mungu aliambia Abraham, mwenye anakubariki ninakubariki, mwenye anakulaani nafanya nini? Kai. So that is a covenant Abraham had with God. Na Abraham alienjoy baraka za Mungu. Hallelujah. Praise God. Sasa kupitia kwa wokovu we join this lineage ya nani? Abraham. Praise God. Sasa ukiangalia kwa ukoo wenu, kuna wewe, kuna baba yako, kuna babu. No, katika imani ukijiangalia hivi kuna Abraham pale, kuna Isaac mpaka kwako. You draw that lineage. Praise God. Nikiangalia Abraham hakuwa na ugonjwa wa pressure, that is my lineage. I don't have pressure. Hello. Nikiangalia Abraham alikuwa mtu ambaye amebarikiwa, that is my lineage. I'm in that lineage, I'm also a blessed man. Praise God. So unapokuwa mwana wa Abraham unakuwa mtu wa imani. Praise God. Hallelujah. Abraham, Isaac, Jacob, nani mwingine? The 12 sons. Nani mwingine? That is your lineage. That is your lineage. Hiyo ndio ukoo wenu. Hello? Wakati umeamua kuwa mwana wa Mungu, that is your lineage. That is your tribe. Hello? Praise God. That is your tribe. Hiyo ndio lineage yako. Praise God. Tulikuwa Mombasa siku moja tumeenda kuhubiri. Rafiki yangu hapa anaitwa James. Mtu mwingine akamwambia, naona kama Mkisii. Akasema hapana, mimi ni Mjuda. I'm from the tribe of Judah. Penye Yesu wako, hii ndio ukoo wetu. Kwetu hakuna ati ugonjwa sio ati yeah. No, that is our tribe. You are a son of Abraham. Hallelujah. Ilikuwa wapi ndio Yesu aliambia the woman, thou art loose from your infirmity? Alimuita pia the daughter of Abraham. So today you are a son of Abraham. Today you are a daughter of Abraham. Tell your neighbor you are a son of Abraham. Kama ni wa kike mwambie you are a daughter of Abraham. So, kwa haraka kuna mambo manne ambayo hufanyika kwa maisha ya mtu anapookoka. Number one, the consciousness of God. Wakati unaamua kuokoka, wakati unaamua kufuata Yesu kama Zakayo, jambo la kwanza Mungu anakupatia ni God consciousness. Dhamira yako inaanza kuwa ya Mungu. Praise God. Hallelujah. Your consciousness becomes alive. Dhamira yako inakuwa hai. Hallelujah. God consciousness. God consciousness. Wakati unaamua kuokoka, unakuwa na consciousness ya Mungu. Praise God. Hallelujah. Consciousness ni kusema kuna nguo ukivaa, dhamira inakuambia nguo sio mzuri. You are now alive to God. Hallelujah. Kuna mambo ukifanya una feel hapana, this is not right. Consciousness. Hallelujah. Ukiona unaweza ibia mtu na dhamira ikuambii kitu, wewe uli backslide. Hello. Praise God. Ukiona unaweza ukakon mtu na hata moyo wako ikuambii umefanya makosa, well, wewe na Mungu mliachana. Because wenye wako kwa Mungu wako na consciousness of God. Praise God. Hallelujah. Consciousness ni kusema wakati kama Mkristo kuna mambo ukifanya, ukikuja kuabudu na feel hapana, siko sawa, wacha nitubu kwanza. Consciousness.
Praise God. So when we get born again, God puts his consciousness in us. Mungu anaweka dhamira yake ndani mwetu. Kuna dhamira ya Mungu ndani mwetu. Hiyo ndio sauti ya Mungu. That is a voice that leads us. Number two, the fear of God. Mtu akiamua kuokoka, ile kuokoka ya ukweli. Wachana ile ya seko, kila Sunday wakihubiri unasema wacha niokoke, wacha niokoke, wacha niokoke. When you get born again, Mungu anaweka the fear of God in your heart. The fear of God in your heart. Praise God. Hello, tell your neighbor, neighbor, the fear of God. Hofu ya Mungu ndio watu wengi wamekosa. Hofu ya Mungu. Proverbs chapter 1 verse 7. The fear of God. Methali 1:7. Wakati unaamua kuokoka, Mungu anaweka hofu yake ndani ya moyo wako. Proverbs chapter 1 verse 7. The fear of God in your heart. The fear of God. The fear of God. Proverbs chapter 1 verse 7. The fear of God. Bible says, the fear of the Lord is the beginning of what? Sasa kama Mkristo ukipoteza fear ya Mungu, wewe kwisha. Hello? Kama ni mambo unafaa uchunge usipoteze kama Mkristo, usipoteze fear ya Mungu. Hello? Praise God. Ukioa mtu mwenye anaogopa Mungu hawezi kuslap. Hello? Praise God. Hello? Ukioa ama ukioleka kwa mtu ambaye anapenda Mungu, kuna vitu atakufanyia. Why? He fears God. Hallelujah. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima. Praise God. Sasa mtu ambaye ameanza kujua Mungu, number 1 anakuanga na consciousness ya Mungu. Number 2 anakuanga na fear of God. Watu wengi ni Wakristo ndio, lakini hawana fear ya Mungu. Watu wengi wameokoka lakini hakuna hofu ya Mungu kwa mioyo yao. Praise God. Na hii ni kitu ambayo ukipoteza unafaa uogope. When you lose the fear of God, you should fear for your life. The fear of God. Sasa wakati unaanza kuwa na hofu ya Mungu, unajua this is called reverence fear. Kuna ile uoga ya kuogopa mtu kwa njia mbaya, lakini ni uoga fulani yenye unakuwa nayo sababu gani? Ya Mungu. Kwa mfano, siwezi tafuna ball game kwa kanisa mimi. I fear God. Wewe sasa unasikia tu kwa siwezi kuwa online na niko church. I fear God. Ni vitu, hebu niambie ni vitu gani huwezi fanya kwa nyumba ya Mungu wewe? Andika chini kama uko na kitabu. Vitu huwezi fanya. Ama niwapee mic mseme. Kama mwandi. Je, kuna vitu huwezi fanya sababu unaogopa Mungu? Joseph alipokamatwa na mke wa Potiphar alisema, I cannot do this. I fear God. I fear God. Ni vitu gani huwezi ukafanya sababu wewe ni Mkristo? Umesema mimi on this I cannot. Shadrach, Meshach, Abednego kwenye tanuri ya moto alisema, mfalme, we are not careful to answer you in this. Hata ututupe kwenye moto, hatutainamia miungu. Heri utupe kwa moto, lakini we are not going to bow. Why? We fear God. Tunaogopa Mungu. So kama Mkristo lazima kukuwa na vitu kwa maisha yako ambayo unasema, number 1, I cannot do this. Number 2, I cannot do this. Number 3, I cannot do this thing. Why? I fear God. Hata watu wanistigmatize, there are things I cannot do. I fear God. Hallelujah. Number 3, jambo la tatu Mungu anafanya kwa moyo wa mtu anapookoka. God brings the love, his love in your heart. Inaitwanga agape. Agape. Kuna aina nne ya upendo kwa Biblia. Hallelujah. There are 4 types of love in the Bible. Upendo ya kwanza ni agape. Ni upendo wa Mungu kutupenda. Ni upendo wa namna gani ametupa Mungu. Behold what manner of love he has bestowed on us. So hiyo ndio upendo wa kwanza, inaitwa agape. Hiyo ndio upendo ambaye unapenda watu wote. Praise God. Na hiyo ndio upendo Mungu alitupenda. Tulikuwa wabaya na bado akatupenda. Tulikuwa hatustahili na bado akatupenda. Wakati unaokoka, Mungu anaweka agape katika moyo wako. Na akakuja kwa Simon akamwambia, Simon son of Jonah, do you love me more than this?
Simoni akasema ndio Bwana nakupenda. Mara ya pili, Simoni mwana wa Yuda, unanipenda? Akasema nakupenda Bwana. Mara ya tatu Simoni akakwazika akamwambia Bwana wewe wajua nakupenda. Alikuwa anauliza nini? Agape. Do you agape me? Do you agape me? Upendo ya Mungu inaitwa nini? Agape. So Mungu anatupenda na upendo unaitwa nini? Agape. Hii ni upendo ambayo haiangalii matendo yetu. Hii ni upendo ambayo haiangalii tumekuwa aje. God just loves us. It's called agape. Tell your neighbor again, agape. Upendo ya pili inaitwa phileo. Phileo from the word Philip. Phileo ama Philemon. Praise God. Hallelujah. Kuna upendo unaitwa phileo. Hii ni brotherly love. Brotherly love. Upendo wa kidugu ama kindugu. You love your brother. You love your sister. Ni upendo, unampenda kama ndugu yako, unampenda kama dada yako. Alafu upendo wa tatu unaitwa storge. S-T-O-R-G-E. Hii ni Kigreek. These are Greek words, storge. Hii ni vile unaweza penda mzazi wako, vile unaweza penda dada yako, it's called storge. Then upendo wa nne unaitwa nini? Eros. Eros ni vile unaweza penda mke wako Kemboi. It's called Eros. Praise God. Kwa mfano mke wako utamwambia I love you, lakini huwezi niambia mimi I love you. Ndio unanipenda kama pastor, lakini hiyo upendo unanipenda ni tofauti, ni phileo, sio nini? Hubiria jirani basi ni umeelewa. Come and talk to your neighbor, talk to your neighbor. Muelezee hiyo upendo. Talk to your neighbor. Oh. Upendo wa Mungu kwetu ni upendo wa God. Talk to your neighbor, talk to your neighbor. Brenda, talk to your neighbor. Tom, watu waongee, watu waongee. Eleza, mwambie upendo ya kwanza imekuwa gani, ya pili ni gani, ya tatu ni gani, ya nne ni gani. Hey, upendo, upendo. Amen. Sasa ni upendo ndio, lakini upendo ambaye anapenda mke wake ni tofauti na upendo ambaye ananipenda, na ni tofauti na upendo ambaye anapenda nani? Mungu wa mbinguni. So it's just love. Kwa Kiingereza jina ni moja, love. English is limited. Kiingereza maneno ni kidogo, so they just put it love. But katika original Greek, original language ya Biblia utapata sasa kuna upendo aina mingi. For God so loved the world, for God so agape the world. Are you getting it? So upendo ya Mungu kwa dunia inaitwa agape. Na upendo ambayo Mungu anataka ukuwe nao kwake ni nini? Agape. Upendo ya wewe kwa mke wako ama mchumba wako ni nini? Eros. Upendo ya kupenda ndugu yako ni phileo. Na upendo wa kupenda ndugu yako wa damu ama mzazi wako ni nini? Storge. Praise God. Ndio maana jirani akikuwa na shida na mzazi wako akuwe na shida, mwenye utasaidia wa kwanza ni nani? Sababu gani? Hiyo upendo storge. Praise God. Sasa mtu anapofanya uamuzi wa kufuata Yesu Kristo, Mungu ana deposit upendo wake ndani yako. His love in you. Praise God. Hallelujah. Licha kwa ulimwengu siku hizi watu wanakupenda because chenye uko nayo. Mtu anasema, oh, mimi siwezi penda mtu hana pesa. Is a corrupted love. Sodom na Gomora ilikuwa inakaa green. Lot akachagua nini? Huko. Lakini Kanaani ilikuwa imekauka. Abraham akachagua huko. Baada ya muda mfupi yule mwenye hakuwa na pesa anakuwa na pesa, na yule alikuwa na pesa. Hiyo ndio tofauti ya vile Lot alichagua Sodom na Gomora. Hakujua Sodom itakuwa destroyed. So akapenda huku kunakaa green, let me go this. No. Praise God. Hallelujah. Philippians chapter 2 verse 13. Philippians chapter 2 verse 13. Philippians chapter 2 verse 13. Sasa namwambia Zakayo, leo hii wokovu umekuja. Philippians 2:13. For it is God who works in you. So in you. So Mungu anafanya kazi ndani Yako, both to will and to do for his good pleasure. Tusome kila mtu hapa mbele kama unaona. For it is God who works in you. Ni Mungu anafanya kazi ndani yako. Praise God. Praise God. God is working where? Inside you. Number one, Mungu anakupatia willingness to will. Number two, Mungu anakupatia ability to do. Tungepata Kiswahili ingekosa. Sasa ni Mungu anafanya kazi ndani yako, ndani yako. Praise God. So wakati unaamua kumkubali Yesu Kristo, anaanza kufanya kazi ndani yako. Number one, anakupatia willingness. Remember, if you're willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayompatana na mpango wake mwenyewe. Sasa wokovu ni kumaanisha Mungu anaanza kufanya kazi ndani ya mwanadamu. Praise God. That is salvation. Number one, tumesema anakupatia consciousness, dhamira. Number two, the fear of God. Number three, the love of God. Number four, hunger and a thirst for him. Njaa na kiu yake. Hiyo ni kazi ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Anakupatia njaa na kiu ya kutaka kumjua. So inside you, God deposits a deep longing for him, a deep desire for him. Hiyo ni kazi ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Praise God. Hallelujah. So katika ile Luke yetu chapter 19 verse 10, Yesu anasema nilikuja kutafuta. I came to seek, Luke 19 verse 10. I came to seek and to save that which was lost. Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Praise God. Na sisi sote tulikuwa tumepotea. Ashukuriwe Mungu maana tumepatikana. Leo tuko katika nyumba yake, tunafundishwa, tunalelewa. Hallelujah. Praise God. God is at work in us. Sasa wakati unapeana moyo wako, yeah? For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Yule ambaye alikuwa amepotea ndio mwana wa Adamu alikuja kutafuta. Praise God. Hallelujah. Na anasema leo hii wokovu umefika kwa nyumba ya nani? Zakayo. Wokovu umefika. Sababu gani? Anasema pia leo hii pia Zakayo amekuwa mwana wa Abraham. Na sababu tumefanyika wana wa Abraham, kuna baraka za Mungu kwa maisha yetu because of this lineage. Praise God. Kuna urithi tuko nao sababu gani? Sisi ni binti wa Abraham. Ama sisi ni wana wa Abraham. Why? There is an inheritance that is set aside for me and you. Hello? Hello. Kuna urithi Bwana ametutengea sababu gani? Sisi ni wana wa Abraham. Praise God. Kuna baraka ziko kwa hii lineage yetu. Praise God. Praise God. Daudi akasema nilikuwa kijana, sasa niko mzee, sijaona hata mwenye haki hata mmoja mfani ameachwa. Na sijaona watoto wake wakikuwa beggars. The righteous. Abraham alikuwa mwenye haki mbele ya Mungu. Na hii haki ilikuja kwa imani. The righteousness that comes by faith. Praise God. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Abraham ni watu wa imani, wanajua kutembea kwa imani. Hallelujah. Watu wa Abraham ni watu ambao wanajua kusacrifice for God. Hallelujah. Hii maisha ukitaka kutembea na Mungu lazima ujifundishe kujinyima na kujikana. You have to deny yourself for the work of God. Praise God. Hey, hallelujah. Abraham pia alikuwa anaitwa a friend of God, rafiki wa Mungu. Friend of God. Praise God. Hey, hallelujah. Sasa wokovu ambao hujagusa moyo wako, hiyo sio wokovu. Mnanisikia kweli? Salvation that has not touched your heart is not salvation. Kwani ni Yesu gani mtu anampokea na bado anaishi tu maisha yake ya kitambo?
Kwani ni Yesu gani mtu anampokea na hakuna tofauti ya saizi kabla hajamjua Yesu na baada ya kumjua Yesu? Lazima kuwe na tofauti. Lazima kuwe na difference. Tell your neighbor, neighbor, there has to be a difference. Lazima kuwe na tofauti kabla hujampokea Yesu na baada ya kumpokea Yesu. Maisha haiwezi kuwa tu sawa. Alo, lazima kukuwe na nini? Utofauti. There has to be a difference. There has to be a difference. Kabla sijampokea Yesu nilikuwa naishi hivi. Baada ya kumpokea Yesu sasa maisha yangu ni tofauti na ile ya kitambo. That is now salvation. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, alikuwa ananyang'anya watu. Baada ya kumkubali Yesu Kristo, Zakayo hakuishi the same. Kulikuwa na utofauti. Kulikuwa na difference. There was a difference. There was a difference. There was a difference. Stand on your feet. Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele. Baba, nitenge na ulimwengu, nikauone uzima wa milele. Ah, Yesu, nitenge na ulimwengu, nikauone uzima wa milele. Sing it, sing it. Yeah. Ah, Yesu, nitenge na ulimwengu, nikauone uzima wa milele. Yeah. Inua mikono yako. O Yesu, nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele. Shalabarasete paria zakatus. O Baba, nitenge na marafiki wabaya, nikauone uzima wa milele. Katabazandalaba. Oh. Ah, nikauone uzima. Nasema nikaone uzima. Ah, nikaone uzima. Ah, nikaone uzima. Oh Baba, nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele. Sing it, sing it. Baba, nitenge na ulimwengu, nikauone uzima wa milele. Arasata baresata la barakata liprakata bazanda la bagada. Begin to voice that song. Begin to voice that song in your own words, in your own language. Mwambie tu Bwana nisaidie, natamani nisikose mbingu, nisikose mbingu. Nisaidie katika wokovu wangu, katika wokovu wangu Baba nisaidie, nitenge na dunia, nitenge na dhambi, nitenge na marafiki wabaya, nitenge na chochote cha kunitoa uweponi mwako. Somebody talk to God. Somebody talk to God. Somebody talk to God. Somebody talk to God. Rababa seprebedede seprebebebe seprebebebe. Ah, are you serious, somebody? Are you serious, somebody? La prakata, la prakata, la prakata, la prakata. Zekete, zekete, zekete. Rapakatata. Don't look at me. Zelakata, zelekete. Repakatata, zabababa. Rapaka zandalaba. Le paria satu sata. Le paria sata labagada. Rapasatalaba. Rimakata, rimakata, ribasekata. Radada, radada. Talk to him. Don't be silent. Talk to him. Talk to him. Talk to him, someone. Talk to him, someone.
The Lord is listening to your prayer. Talk to him. Nijaze na hofu yako Bwana. Nijaze na hofu yako Bwana. Nijaze na hofu yako Bwana. Nijaze na upendo wako. Fill me with agape. Fill me with your consciousness. Rapakata patokazata. Fill me with a hunger and a thirst for you. Work in me, for it is God who is at work in us, both to will and to do according to his good pleasure. According to his good pleasure. Sisikii mtu akiomba. Makatabada zataba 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 rapakata. People are whispering. Can you talk to him? Si ukwetu umaanishe, si mtu umaanishe, si mtu umaanishe. Somebody mean it from your heart, from your heart. Rapakata patakata pa leprakata prasata pra laprakata latozapata. He said, I'll give you a new heart, a new spirit. I'll take away the heart of stone. I'll put a heart of flesh in you. Zakata pakato baratala baradia gapata leprakato zika. Simutu, can you just press? Can you just press? Can you just press? Can you just press? Setalaba zeketepete rapakatapa leprakato zandalabagada rapakazadaba. You need a renewal, somebody. Mimi na wewe tu, ni mimi na wewe tu, ni mimi na wewe tu. Sing it, somebody. Ni mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe tu. Nataka twende pamoja, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, ni mimi na wewe tu, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, ni mimi na wewe tu, mimi na wewe, mimi na wewe, ni mimi na wewe tu, yeah. Umefanya niache dhambi nikufuate Bwana, ni mimi na wewe tu. Umefanya niache anasa kwa ajili yako, mimi na wewe, nataka twende pamoja, mimi na wewe, mimi na wewe, ni mimi na wewe tu, mimi na wewe. Usiniache nibaki hivi, badilisha na maisha yangu, badilisha na moyo wangu, mimi na wewe, mimi na wewe, ni mimi na. Thank you Lord. Mimi na wewe, moyo wangu nakuhitaji, nina haja na kiu nawe, mimi na wewe, mimi na wewe tu. Lift your hands up and to make a prayer for you. Baba, katika jina la Yesu, pray for your people. Tusaidie tukasimame katika wokovu, tukadumu katika wokovu. Umetununua kwa dhamana ya damu yako ya pekee. Tusaidie tusimame, kusiwe na hata mmoja ambaye atarudi katika dunia, kusiwe na hata mmoja ambaye atalemewa na ulimwengu, kusiwe na hata mmoja ambaye ata backslide. Tushike mkono Bwana, tushike mkono, tushike mkono. Hold our hands, oh God. Tushike mkono Bwana, usiruhusu turudi nyuma kwa ulimwengu, usiruhusu turudi katika maisha ya kitambo. Oh God of mercy, your mercy. Tuonyeshe na rehema zako, tuonyeshe na rehema zako, tuonyeshe na rehema zako Bwana, rehema zako tunazihitaji. Make a prayer to him again. Tell him, Father, be merciful to me. Be merciful to me. Be merciful to me. Be merciful to me, Lord. Be merciful to me, Lord.
Be merciful to us, O God. As a church, we are crying that God help us. Just help us, God. Just help us, my Father. Just help us, King of Glory. Just help us, everlasting Father. Inua mikono mwambie tu, Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Kwa nguvu zangu nitashindwa. Kwa bidii yangu nitashindwa. Bwana nisaidie. Somebody lift a cry, tell him, Lord help me. Lord help me. Lord help me. Lord help me. Rapakata pasatalada. Repakata zapatalaba. Leprakata bazanda. Sisikii mtu. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana. Shakarabasata la bruza kata la bradiga da bagada. Ramasata la da bruza kata bragada. Hatuwezi kusimama kwa nguvu zetu Bwana. Rapakala da brazata la da bruza. Leprakata la da bruza. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi. Come on. Sema nishike mkono. Sing it, somebody. Nisizame, mawimbi ni mengi. Yeah. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi. Yeah. Mwambie nishike mkono Bwana, nishike. Rapakata parata bazata la bagada. Yeah. Mawimbi ni mengi. Safari ya imani, safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nishike ng'ambo, lakini, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga. Safari ya imani, safari ya imani, yeah. Yeah, nataka nifike. One more time. Safari ya imani, safari. Come on, come on. Yeah, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo, lakini, lakini, lift up your hands. Njiani, wimbi ni, lift your hand up. Mashaka yanisonga. Safari ya imani, safari. Come on, come on. Sata parakatapa. Kwa imani nataka nifike ng'ambo, lakini njiani, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi. Sema nishike mkono, nishike mkono. I came to seek and to save the lost. Nishike mkono Bwana nisipotee. Sema tena, nishike mkono, nishikaya dabaseteleba. As you are singing that song, there is grace that is being released. Aya ya ya. Karabasatala. Rekata badabada. Leperia zota kataba. One more time. Nishike mkono ya toba dabadabada. Nisaidie nisizame mawi.
Apata parakata patalaba leprakata laba zanda labagada rekasetelebaria satalarada rekasata. Begin to pray, begin to pray. Rababo sakata pakata liprakata labra. Kuna neema Bwana ameachilia mahali hapa katika hii anga. Kuna neema Bwana ameachilia. Begin to pray, begin to pray. Zapakata pa zekata pa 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 pa. Don't look at me. Repakoto zipakata pa laprakata bragazandela laprakata labrazanda laba liprakata labaga. Wewe ni Mungu tu kato zikata pakata. Wewe ni Mungu tu rabababa. Wewe ni Mungu tu makata bagada. Wewe ni Mungu tu. Wewe ni Mungu tu makata. Wewe ni Mungu tu kato zikata bagada. Repelekete braganda. Begin to declare that I'm a son of Abraham. I'm a daughter of Abraham. I am a partaker of the blessings of Abraham. I'm a partaker of that blessing, the blessings of Abraham. I walk by faith and not by sight. I belong to Abraham. I belong to Abraham. I'm the seed of Abraham. I'm the seed of Abraham. Through salvation. Ah, yakatabada, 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 rabababababa. We shall not be lost. We shall stand. In Jesus' name we have prayed. Amen. Put your hands together for Jesus.